Wilaya ya Bagamoyo. Wilaya ya Bagamoyo ina halmashauri mbili, halmashauri ya Chalinze na ya Bagamoyo. Matokeo ya kidato cha nne ambayo yalitoka mwaka jana ya watahiniwa ambao walifanya mtihani mwaka 2018 yametoka, na kwa upande wa halmashauri ya Bagamoyo imeshika nafasi ya kwanza kitaifa, na upande wa halmashauri ya Chalinze imeshika nafasi ya 100, zaidi ya 170 kati ya 197. Sasa tumekutana hapa leo na waratibu wa elimu kata, watendaji wa kata, watendaji wa kijiji, maafisa tarafa na walimu wakuu wa shule zote za sekondari ili kuweza kupata taarifa kutoka katika shule, kila shule ya ufaulu. Kiwango cha ufaulu kwa kweli kiujumla hakiridhishi kabisa, na hasa ukizingatia kwamba halmashauri moja imefaulu vizuri sana alafu halmashauri moja imefanya vibaya sana. Kwa hiyo tumewekeana mikakati mbalimbali ya kupambana na changamoto ama sababu ambazo zimepelekea kiwango cha ufaulu kushuka. Kwa mfano tumesema hapa kwamba sasa hizi shule zetu zote ziwe na school culture ama utamaduni wa kishule, utamaduni wa kishule wa kuzungumza Kiingereza. Mimi nimeibuni hiyo idea kwa sababu hata mimi nilisoma shule ambayo tulikuwa tunazungumza Kiingereza, na mkakati huo ulisaidia watoto kuwa na ufaulu, kwamba masomo yote yanafundishwa kwa Kiingereza isipokuwa Kiswahili. Ndio elimu ya sekondari utaratibu wake uko hivyo, kwamba masomo yote yanafundishwa kwa Kiingereza, hisabati kwa Kiingereza, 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 historia, jiografia, biolojia, chemistry, physics, mathematics, yote yanafundishwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo sasa tumeona basi ni vizuri sasa hizi shule zote ziwe na school culture ya watu kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kiingereza kiwe ni lugha ya kucommunicate. Na tumeweka utaratibu kwamba tutatengeneza kipande system, yani kipande kilichoandikwa Swahili sticker, ili kusudi kila mwanafunzi atakayeongea Kiswahili anapewa kile, na yeye anamtafuta mwenzake atakayemkuta anazungumza Kiswahili na yeye atapewa. Hivyo hivyo ikifika jioni, viranja wale sasa watakuwa wanapita wanakusanya majina ya Swahili speakers na watapewa adhabu kulingana na kanuni na taratibu ambazo nchi yetu imejiwekea. Hii itasaidia kukomesha watu kuzungumza lugha ya Kiswahili, lakini itasaidia sio lugha tu ya Kiswahili. Mashuleni lugha nyingi zinazungumzwa, kuna za vilugha labda Kikwere, Kizaramo, Kingindo na kadhalika. Lakini tunataka kwa sababu ni shule tuwe na lugha moja ya communicate, ya kuwasiliana, Kiingereza. Kwa hiyo tuna emphasize na tunasisitiza hilo ili kuweza kusaidia wanafunzi waweze kupata uelewa wa masomo ambayo wanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Lakini mkakati mwingine
Labda kwa nini sasa ni walimu na sio wanafunzi tu?
ni kwa walimu, ni kwa wanafunzi ndio watapeana kipande system
Na kuongea Kiingereza?
na kuongea Kiingereza. Yaani hiyo kipande system ni kwa ajili ya wanafunzi. Na kwa upande wa walimu nimewasisitiza kwamba kwa sababu ni school culture, sasa na walimu nao wataenda kuwa wana communicate kwa Kiingereza. Kwa sababu sasa mwanafunzi anayefundishwa anamwangalia mwalimu wake na mwanafunzi anajifunza kutoka kwa mwalimu wake. Kwa hiyo na walimu nao nimewasisitiza wawe wanazungumza Kiingereza. Na nimewaambia kwamba inawezekana ikawa pengine tunakosa confidence ya kuzungumza. Sasa kama wewe ukiwa unakosa confidence, yule ambaye ndio unamfundisha anategemea wewe ndio uwe role model wako, anapata wapi confidence? Kwa tumesema na walimu nao wazungumze Kiingereza mashuleni. Na ikishindikana kabisa, basi wamwite hata mtaalamu wa kufundisha awafundishe ile communication language ya kila siku ili wawe na confidence ya kuzungumza. Mimi ninaamini kabisa tukitengeneza hiyo school culture Shule zetu zitafanya vizuri kwa ajili ya kusaidia sasa mawasiliano. Lakini la pili.